Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara 28, sasa hivi unaweza kupenda kuwaita hivyo kwa sababu waliweza kufanikiwa kuweza kufanya hilo. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili, usajili umepamba moto kweli kweli, au kukiweza kushuhudia vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara vikiweza kufanya maboresho kwenye vikosi vyao vya msimu uliopita kuelekea msimu mpya, kuelekea kuanza. Hivyo wanahitaji kuweza kupata nyota wenye uzoefu wa kutosha ndani ya vikosi vyao kwa ajili ya kuweza kuwafanikisha msimu ujao. Kumbuka mpunga sasa hivi umekuwa mrefu, hivyo unahitaji kuwa na watu makini kuweza kuupambania. Ukiachana hivyo, upande wa Young African uliweza kushuhudia Kambole BM3, unazungumzia hapa kijana kutoka kule Burundi, Gaeli Bigilimana akiwa ndani tayari, ukiweza kushuhudia pamoja na Joyce Lomalisa akiwa yupo ndani. Sasa usajili unaendelea na ni kama kawaida, majira ya saa 6 usiku utakwenda kushuhudia usajili mwingine wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao unakwenda kufanyika kwa upande wa Young African. Kumbuka Yanga tayari wameshaweza kusajili wachezaji wanne, bado mchezaji mmoja wa kimataifa waweze kufunga usajili, na katika orodha ya wachezaji ambao tayari wameshaweza kula saini kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa ndani ya klabu ya Young African zinasema kwamba miongoni mwa wachezaji hao wa kwanza kabisa unazungumzia yule moja kati ya wachezaji hatari kwelikweli, tishio hapo, anazungumzia Steven Ki Aziz. Unafahamu Ki Aziz ni miongoni mwa watu ambao tayari ndani ya upande wa Young African wameshaweza kula saini, hivyo wanasubiri tu utambulisho. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kutambulishwa kwenye kikosi cha Young African. Mwingine unafahamu kwamba sasa hivi bado wapo katika mazungumzo ya mwisho, kama wataafikiana kwenye mpunga, yani swala la malipo, basi wataweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Young African. Unazungumzia bwana Simon Epigod Msuva, japokuwa watu wengi wamekuwa wakiweza kumwambia kwamba nenda kacheze nje, wengine wakitaka arudi Tanzania kucheza na kikosi cha Young African, lakini unaambiwa bado hajajua msimamo wake uko upi, lakini kwa mpunga ambao unadaiwa kwamba Young African wameweza kutoa, huenda wakaweza kumshawishi kuweza kufanikiwa kwenye hilo. Huku mtu mwingine unafahamu kwamba bado swala la Miquissone kuweza kurudi Bongo limekuwa ni swala ambalo linateka vichwa vya habari kwa muda sasa, na imekuwa ikiweza kuzungumzwa hivyo kwamba Al Ahly wanataka kumtoa kwa mkopo kurudi Tanzania, kama Young African vile wameanza kuingiwa na uchu, unaona bana, kuhusiana na kuweza kumpata mchezaji huyu. Kwa hiyo na wenyewe wanawinda saini ya Miquissone, kama wataweza kufanikiwa kwenye hilo kuwapiku wekundu wa Msimbazi ambao Simba ndio wana tuseme kwamba wana advantage, yani wapo kipaumbele kabisa kuweza kumpata mchezaji huyo. Kwa hiyo tusubiri pia kuweza kuona je itaweza kufanikiwa. Mtu mwingine unazungumzia striker, mfungaji bora wa ligi kuu Ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia George Amani Mpole. Unafahamu Mpole alikuwa pale Geita Gold na mpaka sasa hivi bado hajaweza kuthibitishwa rasmi ni kwamba anaelekea wapi. Unaona, ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakiweza kujiuliza. George Amani Mpole baada ya kuweza kupata ufungaji bora amekuwa iko kimya sana na watu hawajaweza kusikia tetesi za yeye kwenda timu yoyote, japokuwa Simba walikuwa wakiweza kuzungumzwa awali. Sasa hivi kama imekaa kimya hivi sasa, anadaiwa kwamba huenda na Yanga na wao wakawa na taarifa za chini chini kuweza kumpata mtu huyu. Kwa hiyo usajili umefichwa sasa hivi, ila wa ndani umefichwa, hatujajua mpaka sasa hivi Yanga wao wana mpango upi na wachezaji wa ndani. Tusubiri kuweza kuona majira ya saa 6 usiku, je, kati ya hao ni nani ambaye huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kusajiliwa na kikosi cha Young.